Basi episode ya 32 mtu wangu, au sio? Hakuna shaka ni mkali wangu ukweli kabisa, unamuita Mo Brothers Studio. Huyu jamaa anapatikana moja kwa moja Mo Town Kilimanjaro, ni maeneo ya Miembeni, au sio? Au karibu kabisa na maeneo ya Kona Bar. Unaona mambo hayo? Basi hapo karibu kabisa na saloni kwa Mama Mose. Umeona mambo hayo? Huyu jamaa anaitwa Mo Brothers Studio na ofisi ya pili iko nyuma ya msikiti wa Kibavu, maeneo ya Njoro, Njoro pale Motherland, msikiti wa Kibavu kwa nyuma pale, anaitwa Mo Brothers Studio. Wanauza drama, action, horror, love story, season pamoja na single zote za Kizungu, Kihindi, Korea, Kichina pamoja na Filipino, za madijei wote bomba. Alafu ni isitoshe wanakodisha vyombo vya muziki kwenye mahafali yote. Unaweza kuwapigia namba za simu hizi hapa kwa ajili ya kupata huduma safi kabisa mtao kila siku na kila wakati. Mwite kijana Sembe, Mo Brothers Studio kama kawaida. Episode 32 ya picha yetu safi kabisa unamuita Crazy Love. Basi DJ M kama ilivyokuwa kawaida. Twende kazi mtu wangu. Yap, bala. Basi 32 hapa. Kumbuka ni Alois Studio Jamhuri Kaoshi, namba zetu za simu ziko juu. Namba za ofisi, lakini Mafia Empire au sio, ni pale YouTube, andika Mafia Empire. Huduma zetu pia ziko pale. Unaona eh? YouTube pale kwenye channel ya YouTube andika Mafia Empire.
무슨 일인데요?
Asa binti anataka hakiki baada ya kuitwa kwamba
무슨 일이 있었던 거지?
jamaa anamuuliza nini kilichokuwa kimefanyika usiku uliokuwa umepita.
대체 이 방에서
Wambea wale wachawi wakaja kusikiliza. Akamwambia anasema nini kilichokuwa kimefanyika chumbani kwangu hapa?
그게 무슨...
Dada akasema kwani unamaanisha nini kuongea hivyo? Una maana gani? Wale wachawi wakafikiri labda kagundua anaweza kumfanyia vibaya binti, lakini hawa kumbuka naye binti ni mchawi, huwezi mfanya chochote, anakuua sekunde. Akamwonyesha kitandani. Haya mavitu gani yako hapa kitandani?
이게 내가 한 짓이라는 건가?
Kwa hiyo utaniambia kwamba mimi ndio nilikuwa nimechafua hapa kitandani?
특약 조항에 분명 적혀 있을 텐데.
Na iko clear kabisa, imeandikwa kwenye mkataba, mimi mwenye nyumba na nyinyi ni wapangaji, kwamba nyumba yangu na chumba changu lazima kifanyiwe usafi, kinukie unyunyu, nguo zote zipigwe pasi, au sio? Sasa kwa nini mnakiuka mkataba wangu wa kuishi hapa kwenye nyumba yangu?
모르겠지만
Huyu bosi mwenye nyumba anataka kufanyiwaga usafi mpaka chumbani kwake.
룰을 어길 시 당장
La sivyo, kama itaendelea hivi, basi kama mtaendelea kuvunja sheria, nitawatimua kwenye nyumba yangu sekunde. Mwende mkatafute mahali kwingine pa kufanya biashara, kuuza supu na hizo tambi.
빠진
Mbona niangalia kwa macho ya kinyama namna hii wakati napoongea na wewe, inakuwaje?
몸은 괜찮아요.
Kwani unajisikia poa? Binti akamuuliza swali.
표리야.
Unaongea kuhusu nini?
어디 아프거나 그런 건 없냐고요.
Unasikia maumivu au kitu fulani?
아프길 바란다는 뜻인가?
Kwa hiyo ni matumaini yako kwamba mimi niumie, sio niumwe. Lakini kwa bahati mbaya, kama ilikuwa ndio tumaini lako, mimi niko salama kabisa, sina hata ugonjwa.
그럼 됐어요. 금방 청소해 줄게요.
Sasa akaambia basi mimi nitamalizia kufanya usafi kama shida ndio hiyo. Wale waliondoka baada tu ya kutambua kwamba kumbe hata huyu jamaa alikuwa wakafikiri alikuwa anakumbuka kile alichokuwa anafanyiwa usiku. Kumbe hata sio hilo, ni usafi tu ufanyike hapa. Binti kumbuka hana furaha kabisa, lakini alipata na furaha baada ya kugundua jamaa hali yake na afya yake iko vizuri. Unaona mambo hayo?
저 표정은.
Sasa ndio kitu gani hiki? Hii inaelezea nini? Ina maana gani? Binti machozi yanamtoka kwa furaha kwamba mshikaji ni mzima kabisa na shida. Unaona mambo hayo.
Basi wakati wa chakula si akamchotea akamwekea hapo, amchotea mkia, sijui ni mkia wa mavitu fulani wanaita ele.
네, 안 먹고.
Mbona uli
마상무 좋아하는 거잖아.
unapenda sana hii chakula? Akaambia nataka nile.
꼬리로만.
Mimi sinafahamu unapendaga sehemu za mkia, kama ni samaki unapenda mkia. Hiyo siri yako mimi naifahamu sana. Kula basi.
안 좋아하는 남자가 어딨어.
Hakuna mwanaume ambaye hataki kula hizi ele.
몸도
Wanaume wote wanapenda kwa sababu ni nzuri. Jana ulikuwa umechoka sana. Kula utajisikia vizuri.
식단은 제 비서진에게 받으라고.
Hii tabia yako kunichotea na mavitu yako uliokuwa umeweka mdomoni alafu unaniwekea hapa. Hii ni menu aina gani? Naona kama vile mnavunja sheria za mkataba wangu, sio?
집어주는 행위.
Unanipa, unaniwekea kitu na mavitu yako muda mrefu na kuangalia.
삼가해 주십시오.
Wewe mavitu umeweka mdomoni alafu ndio unanichotea unaniwekea. Uchafu. Huyu bibi anasema uchafu. Nachukizwa sana kitu cha namna hii.
우리 엉망이 됐는지 모르겠지만 이제부터
Naona mshaanza kudharau sheria za nyumba hii.
십시오.
Haraka sana. Kama mtashindwa kufuata hizi sheria za nyumba hii,
조식은 아침 7시로 돼 있.
chai yenyewe mnatakiwa mniwekee saa 1. Saa hizi mnaniwekea sijui saa 2, saa 3, au sio? Mmesahau sheria za nyumba yangu.
힘들면 언제든 말씀해 주십시오.
Na inakuwa ni ngumu hata kuambia kwamba sasa hivi ni saa ngapi. La sivyo nitawatoa kwenye nyumba yangu wote, mtaondoka kwenye nyumba hii. Sasa hivi anamkwara.
기억은 지워진 것 같은데, 요성님.
Akaambia mimi nafikiri kwamba kumbukumbu zake zote zimefutika. Dada akaulizwa, wewe je, zile kumbukumbu zimefutika?
생각은 이 지워지면서 싸가지까지 같이 지워진 것 같은데, 요성님.
Tumempotezea kumbukumbu zake, lakini sasa ni kwamba anataka heshima zaidi ya ile, kama vile tutakuwa na katika wakati mgumu sasa. Kwamba amefuta zile kumbukumbu, sasa anataka heshima, anakumbuka kila kitu ambacho muda nini,
됐어. 싸가지는 뭐에 쓰게?
kumbukumbu zake zote amefuta. Hizo ni kumbukumbu za kawaida tu ambazo alizokuwa nazo tangu alivyokuwa amekuja kwenye nyumba hii. Lakini sasa zimekuwa na masharti mazito, hazitakiwi zivunjike hata kidogo. Unaona? Binti anauliza uko sawa?
아니,
Akaambia mimi siko sawa. Yaani najisikia kama kufa kufa hivi, nahisi kama kufa kufa.
그래도 저 사람이 날 괴물로 보는 것보다야 지금이 나은
Yaani kama bibi jinsi alivyokuwa amesema.
할머니 말대로라면.
Yaani ni bora mtu anione mimi kama monster kuliko, ni bora kuwa na mtu ambaye anakuona wewe ni monster kuliko asikuone kama monster alafu siku moja agundue kwamba wewe ni monster. Lakini usijali.
헤어지다 보면 잊고 또 잊혀지고.
Pindi unapopenda na kuacha kupenda, unasahau kila kitu. Inafikia mahali unasahau kila kitu. Kama ni mjinga, huyo bibi yake mdogo anatesekaga na mapenzi yake siku zote hata hayasahau.
아,
Mbona msiniangalie hivyo bwana? Mimi bwana niko salama tu, mbona na waenjoy, eh?
할머니들 걱정시키는 일 이제 안 해.
Basi sitotaka tena nyinyi wawili muingie na wasiwasi hata kidogo. Sitowafanya mkakaa na wasiwasi. Tajitahidi kuwafanya kila kitu kuwa sawa. Binti wakati anafanya usafi, huyo jamaa alikuja tena akaanza kutoa masharti mengine hasa kwa mpangaji wake. Unaona mambo haya?
가라. 그냥 가라.
저기,
Anamwambia samani.
왜요?
Kwa nini? Akampa nguo.
미안한데 세탁.
Akamwambia samani, nichukulie hizi nguo nipelekee dry cleaner. Sina muda mimi binafsi kwa sababu nachelewa.
나 없는 건
Akamwambia lakini hiyo haijaandikwa kwenye mkataba wa kuishi kwenye nyumba hii. Nini? Akamwambia ndo maana yake.
내 세탁소 못 믿겠다고
Wewe mwenyewe ulishasema kwamba uamini watu huko mtaani wa kufua nguo. Basi mwambie sekretari wako Kim akupelekee.
새로 계약사항을 추가시키는 거예요?
Manake naona kama vile ukumbuki kwamba ushaanza kuongeza ongeza masuala mengine kwenye mkataba ambao hayakuwepo kwenye karatasi ya mkataba kabla. Muombe mtumishi wako yule akusaidie kufanya hivyo, sio mimi.
미안.
Samani, nafikiri kama vile nimekosea.
나 보고.
Dada akamtolea nje. Wakati anapotoka, zile nguo alizokuwa amewekewa mkufu wake siku ile alikuwa anarudishiwa, basi ukawa umedondoka chini.
면
Kumbuka siku ile alipokuwa amerudisha ule mkufu, anaambia kila kitu itakapokuwa kiko sawa, basi ndo siku moja amvalishe mkufu shingoni binti. Alafu ndo binti akarudisha ule mkufu. Hasa mkufu umedondoka.
저기요.
Ndio wakati anapoondoka binti ndio akamuita sasa, akambebu, akamkumbusha kitu kimoja baada ya kuokota mkufu chini. Unaona mambo haya?
세탁물 맡길 땐 주머니 잘.
Anaambia unatakiwa kukagua mifuko yako pindi unapochukua nguo zako kwenda kufuliwa. Hiyo ni sheria kwenda kufua nguo, lazima ukague mifuko. Akamrudishia ule mkufu kwa mara nyingine. Jamaa wakati akiwa kwenye gari, unaona mambo haya, alishangaa sana akiwa na ukagua ule mkufu kwa kuangalia vizuri. Unaona mambo hayo. Sasa jamaa dereva wake wakati anacheki kwenye inner mirror ambaye anamuona jamaa kwa nyuma, akamuuliza, inamaanisha kwamba kuna jambo limetokea usiku uliokuwa umepita.
뭔지 분위기가 딴
Inaonyesha kama vile umeshakuwa mtu mwingine tofauti kabisa. Kuna jambo baina ya nyinyi wawili, mlipigana.
혹시 두 분 싸우기라도.
두 분이라뇨?
아닙니다.
Unasema wawili? Wawili kitu gani? Anasema kwamba sijaongea kitu. Samahani, nimeongea jambo ambalo sio. Ah, mbona anamkosea tena? Akaambia Secretary Kim, sijaongea kitu chochote, nakula kiapo hizi.
아무 말 안 했습니다.
혹시 제 근황
Wewe ndio unatoaga ripoti kwa mamangu kwamba kipi ambacho kinachoendelea eh?
예?
Eh?
무당
Hamna, sio mimi.
아무리 말이 많아도 그렇지.
Hata kama naongea sana lakini sijawahi kuongelea kuhusu masuala yako hata siku moja kwa mama yako, sawa?
그런 의심.
Unanisuspect mimi kwa sababu gani? Kwa nini unanihisi?
쪽이란 말인데
Akaambia kuhusu ile issue ya polisi, mama alijuaje kwamba nimemwajiri askari kwa ajili ya kufuatilia ile jengo?
제가 될까요?
Alafu na baadaye ile issue ikafungwa.
단순 실조
Alafu na kuhusu ile jamaa alikuwa amepotea, ile kesi yake ilikuwaje ifungwe?
않습니까?
Kesi ambayo inahusu kuhusu habari za miaka 25, kile kilichokuwa kimenitokea mimi inafungwa hivi. Kwa ghafla ukapata pancha. Balaa. Jamaa laza pembeni. Kitendo cha kuilaza pembeni, basi mjomba akawa amejigonga kichwani. Lakini hajajua kwamba kichwa kinavuja damu. Kichwa tu kiliuma tu, basi tu ndio hivyo. Unaona?
김 이사님, 괜찮습니까?
Sekretari Kim, wewe uko salama? Anamjali sana dereva wake ambaye ni sekretari wake.
상무님은 어디 다친 데라도.
Akamwambia niko fine, wewe umeumia mahali?
삐삐!
Mungu wangu, damu. Hey. Basi anakagua tairi.
타요, 타요!
Anaambia ni tairi.
예!
Ndio.
저 출동 좀.
Mlete mtu hapa chap haraka iwezekanavyo. Pancha. Huyu jamaa aliposogea karibu, asema ili tairi ambadilisha kitu kama wiki moja ilikuwa imepita. Inakuwaje lipasuke?
사실 얼마
Mbona kama vile malabalabala.
비상 전력까지 아무
Hata siku ile kwenye lifti. Basi wakati lifti inaleta shida, hata mimi nilikuwa kwenye lifti pia.
하마터면 그걸 제가 탈 뻔했다는 거 아닙니까?
Nilikuwa nakaribia kabisa kuingia kwenye ile lifti mimi. Jamaa akakumbuka tukio la lifti siku ile akiwa na binti. Unaona
아니, 타고 계셨어요?
kwamba yani kwa kifupi ni kwamba mbona hizi balaa zinaendelea kuwa hivi na kwaje?
비상전력도.
Wao wanasema hii ilikuwa kwaje ikamove hapo wakati ilikuwa iko kwenye matengenezo. Alafu na pia taa zinawaka siku ile, kumbuka.
뭐 어떤 정신 하던데.
Na huyu jamaa akamwambiaje? Anaambia nasikia kwamba siku ile kuna couples wawili walikuwa kwenye elevator. Eti kama vile Mungu ndo aliwasaidia wao. Kumbe huyu mama ndo anasababisha balaa upande wa pili, yule mganga. Mimi ndo nilivunja ile siri ya mlango ukaingia ndani.
그대로 가는 거지 뭐.
Lakini huyo ambaye unaidai kwamba ndio hatima yako nitamuua, yani maana yake huyu binti Chongho,
결국엔 엄마 팔자.
utateseka na mwisho wako utafika kama mamako utakaoamini. Inakuwaje bibi zako wanishike, wananipiga, wananinyonga kama ili bibi kizee hili? Nitawaletea balaa kubwa, hamtakaa muamini kwenye maisha yenu hata siku moja. Huyu mganga sasa ndo kageuka kawa adui. Unaona hii? Ndo analeta balaa za malifti, analeta balaa za mapancha, anataka alipe kisasi kwa wale bibi.
왜 저러는 거야?
Mbona inakuwa hivi?
내가 뭘 어째?
Kitu gani mimi nimefanya mbona inamwakawaka namna hii?
이제 그만 가자.
많이 마셨어.
Basi tuondoke sasa hivi. Unajua leo umekunywa sana wewe.
넌 컵밥 싸왔으면 컵밥 싸서 가.
Inaitwa Cup Bob.
말고.
Kama umekuja kuninunulia, usijali, hiyo sio biashara yako. Vipi kuhusu ile mambo ya siri ulikuwa unaniambia siku ile? Umepata suluhisho lake?
뭐가 잘 안 돼. 다 잘 됐거든?
Kwa nini asiende vizuri? Kila kitu kimeenda vizuri. Sasa mbona unakuwa hivi?
그러니까 기분 좋아서 이런다.
Akamwambia anakuwa hivi kwa sababu kila kitu kimeenda sawa, kwa anajisikia vizuri. Akamwambia ni muongo. Yule mshenzi Director Ma, usimuite mshenzi Director Ma.
자식! 어따?
Kwa nini? Nani unaendelea kumuita hivi? Director Ma anakuja huko anashangaa. Je, yuko na demu wake tena anaendelea kufanya utani utani naye, alafu na muda umeshakwenda. Dereva akamwangalia mjomba akaona vipi huyu jamaa? Inamaanisha kama ni kitu yake, hana hata wivu nini? Usiact hivi hata siku moja.
어떡하냐? 난 다친 것도 아직 다 안 나왔는데.
미안. 호해주면 되잖아.
Binti alikuwa anaonekana kama vile amelewalewa hivi.
이리 와!
Jamaa akawa amechukia, akashuka kwenye gari Director Ma. Mara kidogo kamshika mkono binti, acha hii mambo.
건물
Akaambia kumbe ni mwenye nyumba eh?
가지. 마신 거.
Sasa hivi twende. Nafikiri kwamba umeshakunywa vya kutosha. Njoo ukae hapa tunywe kwa pamoja.
안 빨리!
Njoo basi.
그만 가자고.
Twende bwana. Hebu mwachie mkono bwana. Muda utakapofika nitamrudisha nyumbani mwenyewe.
그때가.
Huu ndio muda umeshafika mjomba. Kwa hiyo mimi naondoka naye. Acha wenge. Hebu sogea hapa. Akampiga kibega binti na sasa anampeleka nyumbani. Hana mchezo kabisa, si mchezo. Ala. Jayuk amebaki anashangaa kwamba kulikoni. Ni mambo gani haya? Alimpeleka chumbani, akamvua viatu nini kila kitu. Unaona mambo haya? Binti alikuwa anaonekana ameelewa.
마성태 씨,
Anaambia Mansuntai,
내가 세상에서 제일 사랑하는
mtu ambaye anampenda kupita maelezo sana tu kwenye dunia hii. Binti anamzungumzia mshikaji huyo hapa.
그만하고 자지.
Hebu achana nayo mambo, wewe lala bwana. Akamvuta taratibu namna hii.
당신은
Wewe hapo
다 잊어버려요.
utasahau kila kitu.
하나도 남김없이.
Sahau vyote kama unasahau.
응? 대신
Lakini badala yake
내가 기억
mimi nitakumbuka kila kitu. Unaona eh?
하나도 빠짐없이.
Vyote nitakumbuka mimi. Wewe sahau, lakini mimi nitakumbuka kila kitu. Atakumbuka kila kitu kwa sababu binti anajua siri. Hata kama huyu yeye ampotezea kumbukumbu zake za kukumbuka mambo yake. Basi jamaa aliona ngoja kwanza mzibe mdomo binti kwa sababu anaongea sana. Unaona mambo hayo? Si mchezo. Sijui kwamba itakuwaje. 32 hiyo. Tuangalie episode ya 33 chap, hakuna shaka. Basi wanaita Crazy Love, hakuna tatizo. Sauti ya mkali mtaalamu DJM kutoka Lois Production Studio kama kawaida, Jamhuri Kaoshi, mtaa wa Jalo. Namba za simu za ofisi ziko juu eh. Haya baba. 33 inafuata, ilikuwa 32. Karibu sana. Wewe tu ni kizaza.